Tunajua Baba umekuja kupambana vita, maana hata Yesu alipambana vita, lakini wasomi ndiyo waliyemkatisha tamaa na ndiye waliyemtesa. Na wewe leo tunaona wasomi wanahangaika na wewe. Hakika
Naam, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kama ulivyosikia kionjo hicho cha wimbo wa wasomi kutoka kwake Isaya Maulid. Isaya Maulid bana ametuletea wimbo huu ambao unajulikana kwa jina la Wasomi. Karibu sana ndani ya kipindi chetu maalum mahususi kabisa ambacho tumekuwa tukichambua nyimbo mbalimbali ambazo zimewahi kutungwa ama kuimbwa na watumishi kutoka katika imani ya Mfalme Zumaridi. Na nyimbo hizi zimetungwa kwa muda mrefu, ni kama unabii ama utabiri ambao waimbaji hawa walikuwepo nao, lakini leo hii ndo nyakati ambazo tulizopo. Karibu sana, mimi naitwa Abigail Joseph, twenzetu pamoja mpaka mwisho wa uchambuzi huu. Sasa bwana, tumeanza kumsikia hapo Bwana Isaya Maulidi akimwambia Mfalme Zumaridi kwamba amekuja kupambana vita, maana hata Yesu alipambana vita, lakini wasomi aisee, wasomi walizingua sana, wasomi walimkatisha tamaa na kumtesa, na anasema tunaona hata wewe wasomi wanahangaika na wewe. Tupate nafasi nzuri mtazamaji wa ZumaridiNews TV tuweze kusikiliza kwa undani wimbo huu, ndio tutajua kwamba Isaya Maulidi alikuwa amelenga nini katika wimbo huu wa wasomi, na wasomi hawa anaowaongelea ni akina nani? Ni hawa wenye ma PhD yao, wenye ma degree, wenye diploma, ama ni watu gani? Nadhani mwishoni tutakuwa na jawabu ni wasomi wepi ambao Isaya Maulidi aliwazungumzia katika wimbo huu wa wasomi ambao binafsi anasema aliutunga mwaka 2020. Yes, miaka miwili baadaye. Aliyoyaimba tunayashuhudia katika macho ya damu na nyama. Twende pamoja.
Zumaridi kazaliwa, mkombozi wa dunia, amekuja kuvuruga utawala wa shetani. Zumaridi kazaliwa, mkombozi wa dunia, amekuja kuvuruga utawala wa shetani. Shetani anapambana kutetea utawala wake, alitushika fahamu zetu na kuzitumia. Shetani anapambana kutetea utawala wake, alitushika fahamu zetu na kuzitumia. Jemedali ameshuka kuja kutupigania, amekuja na funguo, fahamu zetu zifunguke. Jemedali ameshushwa kuja kutupigania, amekuja na funguo, fahamu zetu zifunguke.
Isaya bwana, ubeti wake wa kwanza ameanza kwa kusema Zumaridi kazaliwa, mkombozi wa dunia, amekuja kuvuruga utawala wa shetani. Lakini anaendelea kwa kusema shetani naye anapambana kutetea utawala wake, alishika fahamu zetu na kuzitumia, lakini kwa hivi sasa tunaye jemedari Zumaridi ambaye ameshuka kuja kutupigania, lakini hajashuka vivi hivi, ameshuka na funguo bwana. Hizi funguo, lengo la funguo ambazo Mfalme Zumaridi ameshuka nazo ni kwa ajili ya kufungua fahamu zetu ziweze kufunguka sisi wanadamu ambao tulitekwa na shetani. Wewe hatari.
Wasomi geukeni, wenzenu walimtenda Yesu. Wasomi badilikeni, wenzenu walimnyanyasa Yesu. Wasomi geukeni, wenzenu walimtenda Yesu. Wasomi geukeni, wenzenu walimkataa Yesu. Wasomi waliomtenda Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomdhihaki Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomtesa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomnyanyasa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale.
Wasomi geukeni, wasomi badilikeni. Ninyi ndio mliomtenga Yesu wakati ule alipokuja kuitenda kazi yake. Lakini anawaambia jamani, badilikeni wasomi, nyie ndio mlimkataa Yesu na ndio mnaosumbua leo hii. Nyie ndio mlimtesa, mlimnyanyasa, mbona tena na leo mnamsumbua Zumaridi? Jamani, Isaya huyo kwenye kiitikio hapo.
Ah, Mfalme Zumaridi, pambana baba, twende, maana majaribu ndiyo mtaji na ndiyo safari. Wasomi wameinua vita kupambana nawe Zumaridi.
Na mtazamaji, tunaendelea kusikiliza kwa uzuri kabisa wimbo huu wa kwake Isaya Maulidi. Hapa anamwambia Mfalme Zumaridi, pambana twende baba, kama ile kanyaga twende kanyaga mafuta. Hakuna kuogopa wasomi, hakuna kuogopa mishale, hakuna kuogopa chochote. Anasema majaribu ndiyo mtaji na ndiyo safari. Wasomi wameinua vita kupambana na wewe Zumaridi.
Hakika wasomi ndiyo walimkataa Yesu, walijua Biblia ndiyo mwisho wa matendo ya Mungu. Hakika wasomi ndiyo walimkataa Yesu, walijua Biblia ndiyo mwisho wa matendo ya Mungu. Walifungua Biblia Yesu hawakumkuta, walikuta habari za Nuhu, Ibrahimu na matendo yao. Walikuta habari za Musa, Daudi na matendo yao. Sababu Yesu alikuwa bado hajatenda. Na leo mteule Zumaridi yanamkuta yale yale, wanaipekua Biblia na wala hawamwoni, wanaiuliza Biblia na wala haisemi, wanakuta matendo yale yale aliyotenda Yesu.
Isaya Maulidi anaendelea, hakika wasomi hawa hawa ndio walimkataa Yesu. Wao walichokijua wasomi ni kwamba Biblia ndiyo mwisho wa matendo ya Mungu. Anasema walipofungua Biblia hawakumkuta Yesu, bali walikuta habari za Nuhu, Ibrahimu, Musa na wengineo pamoja na matendo waliowahi kuyafanya hapa duniani. Walipotafuta habari za Yesu hawakuziona. Walipouliza Biblia, huyu Yesu ni nani? Biblia ilikaa kimya. Na leo mteule Mfalme Zumaridi yanamkuta yale yale. Wasomi wale wale ambao walipekua Biblia kipindi kile cha Yesu Kristo alipokuwa duniani akiitenda kazi yake Mungu, ni wale wale wasomi wamemgeukia mteule wetu, baba yetu Mfalme Zumaridi. Wanaipekua Biblia wala hawamuoni, wanaiuliza Biblia wala haisemi, wanakuta matendo yale yale aliyoyatenda Yesu. Wanashangaa wasomi, wanasema hiki ni nini? Mwisho wa siku basi wanabaki kudhihaki. Hey, hatari kweli kweli, wasomi badilikeni. Isaya anasema na wasomi. Wasomi ni akina nani? Mimi ndio swali langu ambalo bado niko nalo.
Wasomi mnanisikitisha, maana nyinyi ndiyo mliomkataa Yesu Kristo, kwa sababu mliiuliza Biblia haikusema kwamba ni ndiye. Mlimtafuta ndani ya Biblia mkumuona, lakini mkamkataa. Na leo ndani ya mtumishi Zumaridi, na leo ni mambo ni yale yale, mbona mnamtukana Mungu? Na leo ni mambo ni yale yale, mbona mnamzia Zumaridi? Na leo ni mambo ni yale yale, mbona mnamtenda Mungu? Na leo ni mambo ni yale yale, mbona mnamnyanyasa Zumaridi?
Isaya anasikitishwa sana na wasomi hawa, na leo mambo ni yale yale, mbona mnamtukana Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi? Anaendelea kulia na wasomi. Wasomi badilikeni, wasomi geukeni bana. Wasomi mbona mmeweka pamba masikioni? Wasomi geukeni, badilikeni. Ni ninyi ambao mlimsumbua Yesu wakati akitenda kazi, leo mnaleta haya haya kwa Mfalme Zumaridi. Nilianza na swali mtazamaji kwamba wasomi ni kina nani?
Je, ni hawa madaktari wenye PhD? Ni hawa wasomi wenye masters? Ni wasomi wenye madigrii au madiploma na macertificate? Ni wasomi hawa wanaozungumziwa ni akina nani? Je, ni hawa waliokwenda Bible College kusomea Biblia ama ni kina nani? Naitwa Abigail. Hii ni ZumaridiNews TV. Subscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo.
Wasomi waliomtenda Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomdhihaki Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomtesa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomnyanyasa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi geukeni, wenzenu walimtenda Yesu. Wasomi badilikeni, wenzenu walimnyanyasa Yesu. Wasomi geukeni, wenzenu walimtenda Yesu. Wasomi geukeni, wenzenu walimkataa Yesu. Wasomi waliomtenda Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomdhihaki Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomtesa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomnyanyasa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomtenda Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomdhihaki Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomtesa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale. Wasomi waliomnyanyasa Yesu ndiyo wanaosumbua wale wale.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.